Sasa tuangazie yale makala ambayo tulikuwa tumekudokezea awali. Katika maisha ya kawaida, watoto wenye ulemavu wa akili hujipata kutengwa na jamii. Changamoto wanazokumbana nazo wazazi, wanafunzi na walimu zitasuluhishwa kivipi? Mwanahabari wetu kutoka Pwani, Francis Mtalaki, alizuru shule ya Mlaleo huko Kisauni, kaunti ya Mombasa, na kutuandalia taarifa hii kwa ambayo utaipata kwa ukamilifu katika sekunde chache zijazo. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.
Karibu katika shule ya wanafunzi wenye matatizo ya kiakili au taahira hapa Mlaleo katika kaunti ya Mombasa, tunapotembelea mojawapo ya madarasa.
No, right well. Put one and then you put a ball.
Somo la Kiingereza linaendelea, mwalimu akijizatiti kuwapa mafunzo licha ya matatizo au changamoto zinazowakumba wanafunzi hawa.
Naandika nini?
Good morning.
Si Kiingereza pekee au masomo ya lugha wanayofunzwa, bali hata somo kama hisabati wanafunzi hawa utawapata wakilichangamkia.
4, 5, 6,
What has remained?
1,
Anahesabu vizuri na kujumuisha ishara tosha kuwa licha ya matatizo ana uwezo wa kujifunza na kutambua baadhi ya masomo.
7, 8, 9, 10.
Shule hii imekuwepo kuanzia mwaka 1987 na kwa sasa ipo na wanafunzi 52 pekee. 40 kati yao huja shule kila siku, huku wengine 12 waliosalia kutokana na hali yao ya kiafya hawawezi kuja shule kila siku. Wazazi hulazimika kuwaleta watoto wao sawa na kuwachukua kila siku. Susan Wanjiku ni mmoja wa wale ambao licha ya ulemavu wake amebarikiwa na mtoto mmoja ambaye ni Rahab Wanjiru na ni mlemavu wa kiakili.
Nampenda sana katika hiyo hali yake vile alivyo. Kupitia katika hiyo hali yake mtoto wangu Rahab kuchelewa kwa kuzaliwa ndio alipata hayo matatizo.
Ni penzi la mama ambalo amelazimika kuhangaika na kujituma kumtafutia mwanawe mazingira mazuri kiasi cha mahala pengine mwanawe kukataliwa kutokana na matatizo, lakini hakufa moyo.
Lakini nikaamua hata nikikaa naye kwa nyumba hataweza kunisaidia. Tutakuwa tu tunaangaliana na nikimwangalia ninasikia huzuni. Ikabidi nimpeleke akafanyiwe vile hawa watoto walemavu wanafanyiwa speech. Ikabidi nimpeleke akaenda kufanyiwa, wakaona ni vyema huyu mtoto aende kwa shule ambayo itaweza kumsaidia, si shule ya kawaida, normal school. Walisema hataweza.
Rahab na wenzake utawapata shuleni, wakubwa kwa wadogo, utawapata wakipokea masomo kulingana na kiwango walichofikia. Hapa wakiwa katika darasa, wengi wao wakifuata kwa umakini, lakini wakati mwingine mwalimu atalazimika kucheza nao.
Ilikuwa mtoto wangu kwenda kujisaidia inakuwa ni shida mpaka ukamsaidie.
It's not an easy job, but because I have a passion for these learners, for me, I have very little difficulty in handling them.
These children have challenges in communication. The way they conceptualize issues is very different from the way we process our information.
Ndizo baadhi ya kazi nzito wanazokumbana nazo na kulazimika kuwafundisha wanafunzi hawa. Kando na masomo yote haya yanahitaji malezi tofauti ukilinganisha na wanafunzi ambao wana uwezo wa kuja shuleni wenyewe na hata kujihusisha na michezo.
There is a time they become hostile, especially when the temperatures are high. There are some who have got fits. So when they are about maybe to get attacks, they become hostile. And also we have a few autistic children. These ones, when you stop them from what they want to do, it's easy for them to just go against you, can even pluck off your earrings. They can button you and they almost tear your blouse.
Like the communication skills, we help them acquire the communication skills so that they will be able to express their needs, for example. Because there before a child who does not have communication skills, at times they want something, therefore they will resort into temper tantrums.
Malezi yake kulingana na watoto wa kawaida ni tofauti.
Hawa watoto inastahili uangalie kwa makini. Juu kuna wengine unaweza kuwekea chakula pale, lakini kula inakuwa ni tatizo, hawawezi. Wanakula ikishida. Sasa inabidi wewe mzazi uwe pale, umwangalie huyu mtoto, umlishe. Umlishe ni chakula kile unajua kinastahili kwa yule mtoto. Ukimwona hajashiba, kuna wengine pia hata utawapa lakini hawajashiba, unamuongezea. Wewe usichukulie vile alivyo. Wewe unamwangalia sasa vile anahitajika kukaa.
Ni changamoto kubwa tunapitia kupita na watoto, maana saa nyingine unampata ni ile tu ujikaze kwa roho, ujikaze umchukue kama mtoto wako. Sasa kama umepewa na Mungu, utamtupa? Huwezi mtupa, ni umchukue kama watoto wengine.
Baadhi ya wazazi wamekiri kuwa ipo tofauti ya mwanafunzi mwenye matatizo ya kiakili anapopokea mafunzo spesheli kitabia na hata fikra.
Niliona mabadiliko, mtoto wangu akaanza kwenda choo peke yake, anajua kufanya mambo peke yake, ukimwelezea hivi anajua. Ile speech kuzungumza, unamuona anazungumza, unamuelewa, na ni mtu mwenye furaha.
Kupata skulini, yani ni si venye alikuwa nyumbani, maana pale anashinda ubweke, lakini hapa kutana na wenzake, yani ni kama mambo mengine ana improve, si venye alikuwa. Hata sasa hii kunywa maji anaenda kujitekea maji. Kwa hivyo naona ulemavu si eti uweke mtoto nyumbani ama umfiche.
There is a big difference. Learners are brought here when they have no skills of toilet training, feeding, but after some time, they acquire those skills through training, and parents really appreciate.
Hii umeandika hiyo mbili kwa nini?
Sehemu ya 4 ya katiba inazungumzia mengi kuhusu haki za kimsingi, mojawapo ikiwa ni masomo kwa kila mtoto, hasa kifungu cha 43 na 53. Serikali na mzazi wanatwikwa majukumu ya kutekeleza hili.
It really matters because for one, these are children like any other children, so they have their educational rights.
We need to build the capacity, the potential of every learner. Therefore, even our children with disabilities, we know that they have their potentials, and therefore this curriculum is helping build the potentials that these children have.
Good. I hapa.
Shule hii ni ya umma na ambayo imekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Ukitembea baadhi ya madarasa utakutana na wanafunzi hawa waliokomaa kiumri. Muda wao mwingi wakiutumia kutengeneza shanga na vitambaa hivi unavyoviona hushonwa vizuri na kisha kutengeneza mazulia ya mlangoni.
In Laleo unit, we have learners as old as 25 to 28 years, and they are still in school because we do not have an exit program. The Kenya National Examination Council, some 2 years back, they talked of some certificate to be given after assessing the handwork skills these children will have done, but that one has not been forthcoming.
Initially, we didn't have a way of telling that this child that you have completed your school. And like for the regular child, maybe after Form 4, we say, okay, you are through with this system, you can move to the other level. But some children with the disabilities, more so those with intellectual disabilities, you find that they'll be in school, as you say, repeating almost the same thing in, out, in, out.
So many people visit us here. So when they come, they always ask me questions which maybe it has been bitter for me to answer. That what are you doing with these big boys and girls here? Then I ask them, where do I take them? Where do I take them? And what language am I going to use to tell these learners who are mentally challenged that school is over? I have no language. So I end up having them here. They are old. As much as I wish that they would exit to the next program, but for now, it's still not forthcoming.
After this child acquire the skills, when they go out back home, maybe nobody would be willing to employ them. So we are saying, can the government also come together, put this workshop in different counties, so that after these children acquire their skills, they can go to the workshops, the sheltered workshops, they do their skills there, and whatever they produce is sold.
Kila mwaka makongamano ya elimu na mchakato mzima hufanyika, lakini inaonekana jamii hii imesahaulika licha ya juhudi wanazofanya.
When we attend international conferences, we are taught Or we are told by other specialists about the job coaching, whereas the children who are elderly can be placed where within experts, whereas they will be coached on jobs towards their interests.
Swali ibuka hapa ni iwapo wanafunzi hao watapokelewa katika taasisi za serikali zinazotoa mafunzo ya ushonaji kwa mfano, watawakubali.
When you try to go about it, the larger community has not accepted these learners, so they will always turn you down. That Mwalimu, even if you bring this learner, I don't think this learner will be able to learn anything. So you are turned down and you come back with your learner and you continue with the class work which they have done for the last 15 to 20 years.
I'm seeing a positive move whereby our parents now will start taking their children to schools. And therefore the need to have many organizations employ persons with disabilities, because this will encourage the parents to take their children to school.
Ndio changamoto kuu iliyoko kuhusiana na wao na kuendeleza masomo kando na uhaba wa walimu.
Ni one to one on one. Nichukue hilo. Kwa hivyo kama ni watoto 10, nichukue wa kwanza, tuchukue dakika 5 tujaribu kupaka rangi, nimrudishe, nichukue mwingine, hivyo hivyo mpaka kila mtu ajaribu. Lakini ukiwapa wote si kalamu rangi, utashangaa mmoja ametobolewa jicho na hiyo kalamu, kalamu imetiwa kwenye pua, hivyo tu ndio maisha. Kwa hivyo ikifika ile saa 6 na yule mtoto umkabidhi kwa mzazi wake, huwa sijui ni kama unasema umeokoka siku hiyo, because umeweza kuwapatia umekaa nao vizuri mpaka saa 6 imefika. But ikifika saa 6 you are worked up, huwa umechoka, hata hutaki hadithi nyingine.
Wapo wengi ambao wamelazimika kusalia nyumbani, familia zikikata tamaa kutokana na changamoto wanazokumbana nazo. Serikali imelaumiwa kwa kuifumbia macho jamii hii ambayo licha ya matatizo ya kiakili ni katiba hii moja inayotuongoza ambayo inanakili umuhimu wa elimu kwa kila mmoja. Hili ni mojawapo ya darasa ambalo wanafunzi kila siku huja hapa kupokea masomo, na japo dogo lakini wana uwezo wa kuweza kuweka baadhi ya masomo katika maeneo haya. Na katika masuala ya taratibu kutoka gredi ya kwanza hadi 4, basi atakapotoka mwanafunzi huwa anaweza kukutengenezea bidhaa kama hizi ambazo ni kitambaa cha meza, sawa na bidhaa za urembo kwa wanawake na msichana yeyote, ambaye pia zipo kama shanga. Na mwisho na kuu zaidi ni kwamba ni zulia hizi za mlango ambazo wengi wanazifahamu kama domat, ambazo zinatengenezwa na wanafunzi hawa. Nao wanaojipa moyo na kuwaleta watoto hawa wakiwa na hoja mbalimbali.
Ningependa kuambia wazazi wale wanao watoto kama hawa, usiwaeke nyumbani. Kunao nafasi ya hawa watoto na haki yao, wapeleke. Hutaona, yani utaona tofauti huyu mtoto vile atakavyokuwa na vile ulivyo naye hapo nyumbani, utakuja kuona tofauti kubwa tena sana. Juu vile wale walimu watakavyomfundisha, sivyo wewe kama mzazi utakavyomfundisha. Wewe utakaa pale ukimwaza ama ukisema sasa hii ni shida gani, lakini Mungu hatolewi makosa. Vile Mungu alivyokupa ndivyo hivyo unastahili kumchukua, na usimbague na wale watoto wengine, wote ni sawa. Ni vile huyu tu kidogo kuna kasoro imempata, lakini anaweza kufanya jambo likashangaza watu wengi, ama anaweza kufanya jambo yule mtoto unamdhania ndio mzuri kwako, ikawa hawezi kufanya jambo kama hilo.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.